Mswada wa impeachment huko bunge, na niwashukuru hao wabunge wetu sababu wote walishirikiana na sisi.
Na ukiyatafakari hayo, tujiunge na mwanahabari wetu Noel Nanjala kwa mkusanyiko wa taarifa kutoka kaunti mbalimbali.
Watu wanane wamejeruhiwa kwenye ajali ya barabara eneo la Lotura, kaunti ya Samburu, walipokuwa wakisafiri kwenda michezo ya kasa huko Bungoma. Majeruhi ni wafanyikazi wa bunge la kaunti, wakiwemo wawakilishi wa wadi wawili. Serikali ya kaunti ya Nakuru imelalamikia ongezeko la visa vya unajisi na mimba za mapema miongoni mwa wasichana wadogo huko Kuresoi. Na gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. anasema kuwa kuna vipengele kadhaa kwenye mpango mpya wa bima ya afya vinavyowazuia Wakenya kupata matibabu.
Wananchi wengi ambao hawajajisajili hawapati huduma, na wale ambao walikuwa wanapata huduma kama zile za Reno sasa wanaanza kulipa.
Kwingineko katika kaunti ya Kajiado, wamiliki wa ploti kutoka kaunti hiyo wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kuahidiwa hati miliki.
Hatuwezi compromise na mtu yoyote mwenye ako kwa public utilities.
Na maonyesho ya biashara ya mwaka huu yapongezwa na Susan Kagwe kama jukwaa kubwa la jumuiya la wanabiashara katika kukuza biashara zao.
Business Network International, it's a international body which ideally brings all the CEOs or the business owners together, where we pass business to each other through referrals.
Hatimaye hafla ya tuzo za Afri GLD Choice zimefanyika huku wahusika wakisherekea mafanikio makubwa ya kukuza na kulea vipaji humu nchini.
AfriGlow identifies talents of young people in the grassroots, young people doing amazing work in absolute obscurity.
Noel Nanjala, KTN News, Nairobi.